Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamuhusu OSTAZ JUMA na Musoma. Ni kwamba kuna vitu ambavyo vimehappen huko mitandaoni mzee, bwana, sio poa kabisa, ni kumuhusu Diamond Platnumz. Utamsikiliza hapo OSTAZ JUMA ana mengi sana ya kuzungumza, lakini pia vile vile at the same time ni kwamba OSTAZ JUMA bwana amegusia kiundani zaidi kumsema Diamond kwamba pamoja na kwamba anasema kwamba ni msanii namba moja, lakini pia ameenda kufanya show huko Ureno, amewekwa perform mapema sana kama the way ambavyo huku Tanzania tunavyofahamu kwamba wasanii ambao wana perform mapema katika matamasha ni wasanii ma underground. Sasa kitendo cha Diamond, msanii ambaye huku East Africa anafahamika kwamba ni msanii mkubwa, kwenda kule kuperform mapema kiasi kile ni kitu kama vile amejishusha sana hadhi. Kwa hiyo OSTAZ JUMA yeye ameitumia hiyo point kumsema Diamond kwamba sio msanii mkali kama the way ambavyo Harmonize alivyo, kwamba muda wake umeisha. Na kitu kibaya zaidi ni kwamba Diamond baada ya kuona kwamba mijadala imekuwa mingi sana mitandaoni, ni kwamba Diamond Platnumz aliweka post katika Insta story yake akiwa anaelezea kwamba kuna vitu ambavyo kidogo havikuwa sawa. Kwanza kabisa kwa kulingana na muda ambao ulikuwa unasoma kwenye tiketi na kwenye ratiba ambayo yeye alikuwa nayo, ni muda wa saa almost ni mida ya jioni, yani ni usiku, lakini wanakuambia kwamba Ureno kule majira ni tofauti na huku Afrika. Kwa hiyo alidhania kwamba yeye ataperform usiku, kumbe kufika kule Ureno kwa muda ule kule bado jua halijazama, kwa hiyo ikabidi aperform hivyo hivyo mchana. Lakini pia kitu kingine ni kwamba Diamond ameelezea kwamba amewaomba Watanzania wampe muda, ndo analifanyia kazi swala zima la kuchukua la kuteka soko kimataifa, kitu ambacho pia OSTAZ JUMA amekitumia. Hiyo point ni moja kati ya vitu ambavyo OSTAZ JUMA amevitumia kwa ajili ya kumwangamiza Diamond vile vile, akidai kwamba tukupe muda mpaka lini, una miaka 16 kwenye game na huko nje hawakujui, na vitu vingine vingi sana ambavyo OSTAZ JUMA amevizungumza. So bila kupoteza muda, nataka hapa nikusikilizishe kitu ambacho OSTAZ JUMA alichokuwa anakizungumza kumhusu Diamond, lakini pia vile vile nataka nikukumbushe kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili usipitwe na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV, na maoni yako weka katika comment section. So sikiliza hapa kitu ambacho OSTAZ JUMA na Musoma alichokizungumza kuhusiana na show ya Diamond kule Ureno. Maana OSTAZ JUMA amefika mbali mpaka akampigia simu Harmonize na vitu vingine vingi sana.
Na Musoma. Yo, Dynamo yupo Ureno. Dynamo yupo Ureno, alikwenda kufanya show na kama kawaida kule Ulaya, kule Ureno amepandishwa asubuhi saa 4, saa 5 kama underground. Mtangulizi wa show aliyepelekwa ni Dynamo, akapanda jukwaani wakati wa jua kali. Baada ya kuwa anaona posti zetu tukisema kwamba Dynamo kule anapoenda kama mtangulizi anapandishwa saa 6 mchana ama saa 4, saa 5, basi na yeye leo ameandika ujumbe ya kwamba tumpe muda, eti anataka tumpe muda bado, kwa sababu wasanii wa kule Ulaya wanajipendelea. Wanajipendelea kivipi? Hebu kama wewe niambie, katika wasanii ambao wamekwenda huko Ureno, wasanii wa kutoka huko Ulaya waliokwenda Ureno kwenye hilo tamasha, ni msanii yupi hata mmoja unayelingana naye kwamba eti wanajipendelea? Niambie msanii hata mmoja yoyote yule unayelingana naye. Eti tukupe muda. Miaka 16 upo katika mziki mpaka leo unataka tukupe muda gani? Mpaka uzeeni? Wewe vipi bwana? Tumekupa muda wa kutosha, umeshindwa. Sasa hivi ni muda wa Harmonize. Eti nipeni muda. Muda gani? Miaka 16 kwenye mziki hujafanya lolote lile. Hujulikani popote pale. Ukienda Ulaya unapandishwa saa 4 asubuhi kwenye jukwaa. Watu wakati watu waje, yaani watoto wa kule unawaburudisha kabla wale wenyewe watu hawajajaa, ndio unafanya eti nipeni muda. Muda gani unaotaka wewe? Huna muda baba. Muda tumeshakupa wa kutosha, umeuchezea. Sasa hivi ni muda wa Harmonize. OSTAZ JUMA na Musoma, nakwambia baba, nakwambia tena, muda hutopewa na hatukupi muda. Watanzania tumekubaliana kwamba hatukupi muda tena. Eti nipeni muda. Halo Harmonize. Ndio umeingia uwanjani? Ndio huko kwenye show uwanja Mkapa. Haya, wewe ndio msanii number 1 East Africa na Africa baada ya Burna Boy. Harmonize! Harmonize! Harmonize katoka kunipigia simu sasa hivi. Nakwambia hivi Dynamo, hatukupi muda, hatukupi muda hata robo. Lakini nipeni muda. Na leo sasa, Harmonize, msanii anayefanya vizuri sasa hivi, msanii pendwa wa Tanzania na msanii pendwa wa East Africa, wa East Africa na wa Afrika wote, anafanya show usiku uwanja Mkapa. Leo anafanya show usiku uwanja wa Mkapa. Show yake ni usiku baba, eh? Imeandaliwa haswa. Yaani hiyo show imeandaliwa. Eti nipeni muda. Nipeni muda gani unaotaka wewe? Na Musoma.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Ostaz Juma na Musoma, na hiyo video ameiposti katika ukurasa wake wa Instagram, kisha akaweka caption ambayo inasomeka kwamba miaka 16 upo kwenye mziki na bado haujulikani na unachukuliwa kama msanii wa utangulizi. Saa 6 mchana wakati wa jua kali unapanda kufungua show za Ulaya, kisha unaanza kulalamika eti wasanii wa Ulaya wanajipendelea. Ni msanii yupi Ulaya ambaye wewe unalingana naye? Eti nipeni muda. Yaani miaka 16 na bado unataka tukupe muda tena? Muda gani? Muda hatukupi hata japo wa robo saa. Ameandika hivyo Ostaz Juma na Musoma kuhusiana na show ambayo imefanyika kule Ureno. Of course Ureno iko bara la Europe, Ulaya. Bwana wakina Cristiano Ronaldo, ambapo kwa awamu hii hapa ya mwaka 2024 huko ndipo tamasha la Afro Nation lilipofanyika. Kwa hiyo mambo ni mengi, lakini page pia ambazo zimeripoti kuhusiana na kitu hicho ni nyingi. Kuna page nyingine hapa wameripoti kuhusiana na maneno ambayo ameyazungumza Ostaz Juma. Wameandika kwamba Diamond kwa Ulaya ni underground na ndio maana anapandishwa jukwaani saa 4. Ostaz Juma amezungumza hivyo. Umeona bwana. Kwa hapa comment zimejitokeza nyingi sana. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Galatine amesema kwamba bwana, ukiwa huna hela na akili pia huna, kumbe unazeeka na ujinga wako. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, mzee kutoka kuwa bosi wa wasanii mpaka sasa hivi amekuwa chawa, da lazima apagawe nyie. Huyu mzee msimshangae, ndio alikuwa meneja wa kina Sharo Milionea, PNC, Dogo Janja kipindi hicho. Sasa hivi aliwanyanyasa sana hadi wakampigia magoti. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba huyu mzee ni mieyusho, yeye alikuwa anamsimamia PNC, alimfikisha wapi zaidi ya kumpigisha magoti tu. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa kuhusiana na vitu ambavyo vimejitokeza. Na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukachukua nafasi hii ukatuwekea maoni yako. Unazungumzaje kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Ostaz Juma na Musoma kuhusu show ambayo ameifanya Diamond Platnumz huko Ureno katika tamasha la Afro Nation? Weka maoni yako hapo chini na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.